Wadada changamoto kidogo wanapata kwenye mahusiano, lakini tunahisi ni kwamba kwa sababu ni wepesi kuja kupata matibabu.
Wadada.
Wanaume kidogo wanakuwa sio wepesi kuja kupata matibabu, wanaona kwamba mpaka linifike shingoni labda ndo nitakuja kupata msaada.
Linizidi.
Tunawaona japokuwa ni 50-50 kwamba kila mtu anapata hiyo changamoto.
Sawa dokta, kwa dalili pengine mtu anawezaje kujijua kwamba pengine nina shida sasa ya afya ya akili na kumjua mtu mwingine pengine ili kumsaidia, anawezaje mtu kujijua na kumjua mtu mwingine?
Okay. Huwa tunatoa viashiria kwa sababu afya ya akili inakuwa na vipengele, stages. Sasa huwa tunatoa zile early warning sign, vile viashiria vya mwanzo kabisa kwamba uviangalie. Tumezungumzia msongo. Msongo ni kiashiria namba moja ambacho mtu anatakiwa ukifikirie. Unapokuwa unakuta sasa umekutana na changamoto fulani, halafu unajikuta uko kwenye wimbi la mawazo la kukufanya uongeze masononeko au uongeze hofu au ushindwe kuwa na control, maana yake kama vile kuchanganyikiwa. Hicho ni kiashiria cha kwanza kujua hiki ninachokipitia kitanipeleka siko. Lakini vitu ambavyo wakati tunaviignore sana, usingizi.
Usingizi.
Yes.
Kwa nini?
Unajikuta muda wa kuingia kulala, labda let's say umezoea kulala saa 4 usiku. Unajikuta saa 4, saa 5, saa 6 upo tu unahangaika, unafikiria kile, unafikiria kile, upate majibu na nini, unakuja kupata usingizi saa 8. Alafu saa 8 unakuja kujikuta tena umeamka labda saa 11. Changamoto hapo, inabidi ujue kwa nini sasa silali on time. Kwa sababu usipolala on time pia brain yenyewe inakuwa haipumziki. Kwa utakapoamka tena unakuta brain tena bado ina changamoto, inakupa shida. Kwa hiyo unapokuta unapata changamoto ya usingizi, fikiria mara mbili mbili. Ni muda wa kulala, kwa nini silali? Kitu cha pili huwa ni ile kukosa ari ya kufanya mambo ulikuwa unayafanya. Umeamka asubuhi unasema okay, napenda kazi yangu ya utangazaji, ngoja niende studio leo na uko excited. Lakini ghafla unajikuta tu sina motisha kwenda kwenye kipindi. Unalipwa vizuri na kazi, mazingira ni mazuri, lakini unakosa ile motisha. Ukikuta unaanza kukosa motisha ya vitu ambavyo ulikuwa unapenda kuvifanya, hiyo weka question mark.
Tayari tatizo hilo.
Jifikirie kuna kanini hapo katikati hapo.
Okay.
Lakini kitu kingine cha tatu, ile isolation, kutokupenda kujumuika na watu. Nilikuwa ni mtu wa kupenda kujumuika na watu, nafurahi na marafiki zangu, lakini this time around imekuwa ni mtu wa kujificha, yani sipendi watu wanione. Nikikutana na watu ni kama vile wananicheka, wanahisi kama vile ile shida ninayoipitia wanaiona. Kwa hiyo ukikuta unaanza kufikiria hivyo na ku avoid watu, jifikirie mara mbili mbili. Kwa hiyo hizo ni dalili kubwa, lakini kuna nyingine ambayo itakusurprise. Kula chakula.
Chakula.
Yes.
Kivipi dokta?
Unajikuta tu from nowhere unakosa appetite ya kula chakula.
Okay.
Yaani chakula kipo ni kizuri na nini, lakini no, sijisikii kula. Lakini kuna nyingine tena, kula kupitiliza.
Kula kupitiliza?
Yes. Ulikuwa ni mtu unakula tu portion yako na nini, lakini this time around unafukia sahani yani, I see, unakula sasa, hiyo naweka question mark.
Unakula sana. Kumbe si kwamba ni mabadiliko labda ya hali ya hewa au labda sijui minyoo au labda ni nini, kumbe inaweza ikawa ni shida hiyo nayo ya
Mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Yes, lakini kujiridhisha pia, kwa mfano kama mtu anakula sana, kusema kwamba tuka screen minyoo na nini, it's okay, ni sawa, lakini hiyo itaambatana na dalili nyingine. Utajikuta unakula sana hivyo kupita kiasi, lakini utajikuta pia kuna vitu around hivi vinakuzunguka ambavyo hauvielewielewi. Kwa hiyo unajikuta sehemu ya kujipumzisha ni sehemu ya kwenda kula. Kwa hiyo unajikuta unakula kupita kiasi. Kwa hiyo weka question mark. Sasa bahati mbaya ndo hizo dalili zinatukutaga pia mahospitalini. Mtu anakuja pia na malalamiko ya mwili. Daktari anahisi mwili hauko vizuri, huku panauma, huku panauma, kichwa kinagonga, sijisikii vizuri, hamu ya kula hakuna. Unapima malaria hakuna, unapima UTI hakuna, unapima nini hakuna, pressure hakuna. Mwisho wa siku tunaishia kuwapa tu dawa, wakati kumbe msongo wa mawazo unawasumbua.
Okay.